Masikini, mayatima na wajane na wasiojiweza.
Upendo unavumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo wasamehe yote.
Upendo unavumilia, hauhesabu mabaya uliyotendewa.
Upendo
Upendo unavumilia, unavumilia,
unavumilia, upendo hauhesabu mabaya, upendo wasamehe yote.
hauhesabu mabaya, wasamehe yote. Upendo ni alama kubwa, ni alama, ni alama kubwa.
Upendo ni alama kubwa kwa kila Mkristo wa kweli.
Kristo wa kweli tutamtambua kwa upendo.
Upendo ndio amri kubwa yake Mungu. Upendo ni alama kubwa kwa kila Mkristo wa kweli.
Ni alama kubwa kwa kila Mkristo wa kweli, ndiyo amri kubwa twahitaji kuiona.
Upendo ndio amri kubwa yake Mungu.
Wawezaje sema wampenda Mungu ambaye hujawahi kumwona, ijapokuwa wachukia yule mwonaye kila siku? Wewe mpende kwanza yule jirani yako umonaye kila siku, kisha njoo utuambie kuwa wampenda Mungu. Hey, huwezi kumpenda Mungu Baba ijapokuwa wachukia jirani ambaye waishi naye kila siku. Wewe. Kanisa lisipokuwa na upendo linafanya kazi bure, na familia ambayo haina upendo hakuna maendeleo. Yes, tuwe na upendo. Haleluya. Hata ukiwa mtu msomi au ukiwa na elimu nyingi katika familia yako, ndugu yangu, ukiwa na mali mingi sana, pasipokuwa na upendo wala kuwa na masikilizano na majirani zako, elimu yako ni bure ndugu yangu. Usipokuwa na upendo na ndugu, hutaweza kusaidia jamii. Ndugu yangu, mupende yule uliye naye, afaidie elimu yako, ndipo tutasema kuwa wewe umusomi. Hapana kuona pua za watu.
Upendo ni alama kubwa kwa kila Mkristo wa kweli.
Upendo ni alama kubwa kwa kila Mkristo aendaye mbinguni, ndiyo amri kubwa yake Mungu.
Upendo ndio amri kubwa yake Mungu.
Oh, upendo
Upendo ni alama kubwa kwa kila Mkristo wa kweli.
ni alama kubwa kwa kila Mkristo wa kweli, ndiyo twahitaji kuiona.
Upendo ndio amri kubwa yake Mungu.
Twahitaji upendo, tuone upendo kanisani, upendo nchini, upendo viongozi, upendo, oh, upendo tuishi katika jamii